بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا من الصادقين. كتوفيق ya mujitu darsi yitu ya marhalatul insan bastena nakhkoma akhiri safari ya madamu funziro kila china manzo china mwisho madamu naye karka safarie mara moi karka iyo safari hukoma akhiri ya safari yake. Na wote jisasi chidilo katika darsi za mbele ni marti katika dunia hii iko siku itakuyo itakondokowa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mauti wa madamu nafakatuka hapa nafakatuka hapa nakuzimiruka hapa, siku moja utakushika mkono, siku moja utakenda chadile wote vitu wakati mahdud, wakati chihaba nto iyo katika marhala ya maadamu ba iyo safarie ni duniani takutumika chi wakati shkhadara kabrini kake muda mingi takwamo, chimaliza qiyama takhsimama muda mingi, chimaliza akhira jannani maanaye bas tena takuba time takuba kwa miaka kamo nini kila kitu daima alabadi takuwa mujannani ama daima alabadi takuwa muloni taku kwa miaka kamo takwamo 15 80 laki milioni takuba time takuwa imalize ondela bas tena jawabuze isa madamu chiwaye na safarie chadire dunia hii ni wakati mahdudi, wote ni kama chiko alporta chiko matarini china kulinda dayura iyo inakuya wazele vitu wateta wazele wao wateta waenzele na wengine watala. Isa dayura hiyo ni tikiti ya ndira motu one way taina muntu return. Wote vitu ni kama shikalento aliporta china kulinda tu huya huzola wantu kesho huyenda ishikiza kesho nanku huya utala wingine nanku waishikiza nasi china kwenda wakati witu na kila wakati witu insha Allah shikoma mujitu nashpa khatima njema. Hiyo khatima njema ndiyo chintu chisura cha muntu hondokero duniani waliwaniro apa duniani na akhira ni muntu peto husnul khatima, muntu peto khatima njema. Leo darsi ya leo shitakulangala alamat ni alama gani hiwowa kwa muntu pete khatima njema, zintu gani muntu ufanywa asbab husnul khatima, na sababu ya khatima njema amo khatima mbovu waliyadhu billah, na sababu zio sababisho muntu kupata khatima mbovu katika safarie niniyo. Insha Allah shitakulangala jisa sura katika darsi hii mbele itakuwa tarafa ya husnul khatima madamu minshowe nomake insha Allah mara moja madamu chiwaye pete husnul khatima shitakulangala baadhi mauti na hali ni jisai chimaliza baadhi hapo kabri na minza ze na adhabu ze na raha ze na janna ze chimaliza baada hapo shitakulangala qiyama na jisa muntu fufuloa chimaliza shitakulangala iyo hisabu na sirati chimaliza shitakulangala janna na raha ze shitakulangala na mulo na adhabu na dibuze. Insha Allah takuwa darsi zitu za marhalatul insan zinakumaliza ka hapo safari ya madamu takuwa ikomere chiwai wasilile katika janna na kuisha daima abadi mujitu nashfanya katika wantu awo amo latila katika amulo chiwaye potele yo mtihani ya ile sela katika dunia hoyo takuwa khasarate duniani na akhira wal iyadhu billah. Mujitu sifanye katika wantu awo mujitu subhanahu wa ta'ala mtanawe kabla yamtana ruhu chiwaye ni muntu mema mujitu subhanahu wa ta'ala humfanyiriza sahari humfanyiriza sababu zaye kudirka kuleta toba kureptama katika maasia na kurekera katika taa kuwaishishira amali za kheri shishiro chimaliza baada hapo ye ukuharisura mujitu subhanahu wa ta'ala humtala iyo ruhuye.
Mfano waliko kisa moi chihaba waliko muntu moi waliko so muntu chimtua mujitu zaidi, lakini wanaona harisi zaidi na mayatima waliko jiranini kake waliko muke aramila na wana wa yatima mubliwe file muke oyo ntana muntu isa muntu uyu ye baadaye ntamu bakar kajabu za dini kwa sala zaidi ibada zaidi kwa inafanya tamu bajabu hizo, lakini chintu cha ishfanyo chidadharata kwa ye kila muntu chiendra fanya kazi kila muntu yaish pato chwa ulila ibaa imo ya kuja nani chiwawekela mnangoni hapo mnangoni kao chiwawekelo chivukila bila kumera kwa la nuridu minkum jazaan wala shukuran, maana tashpendi jeza wala kushukuru ya ishfanyo ni hiyo tu tashfanya amali sura salla fanya tasa, lakini mujitu subhanahu wa ta'ala mara tafanya amali khadara ishtamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu takupa khatima njema. Isa mtu kama oya ukomo mape hadila waliko huyu waliko shikaranta ni kisa itushu Saudia yishkaranta Riyadh shikaranta oyo mtu fanya kisa hii shikaranta Riyadh isa mo mape mpande za Jidda rosele ambila endra mahala fulani hafa fulani mnangale mtu fulani mpeleke umra chimari mrudekao chimaliza rosele jisio hata tafikirila siku ya pili nako ile karka usinzi tena bila endra mahala fulani hafa fulani kwa mtu inaye fulani enda tara mpeleke umra chimaliza mrudekao jisio siku ya pili mdatusho jisio nze muzize shekhi muzizo mambie ni jisaya na kuona ndatu hii jisi endra mambile enda jariba fanya enda rangala mudaye enzero enzele mera mera mpete wa muntu mambile mina sura kupeleka umra mambile yimoni katikitu mina umra mi hata sala za taziko barabara mbele mdirke min toba kamujitu chimaliza ndizo takulangala jabu za umra mambile na khulomba ya akhi mimpela amri mambila khupeleke barabara chimtala mambe barabara na ntete qawli kwami ndimi takhrudu nyumbani mpeleshele umra enzele furahile omuntu mudaye peshela hadile basi nidirke kileta toba madama u ndosilomi jisi mara ni amri ya khairi nilete toba mudaye dirsho oko wele digishize ruhuye ingire karka ibada nakhsalla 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 fanyize umra ye resere toba mara huyu mambile huyu menzawe ndrinda habumoi mambile mi iningile shauqi ya sala iningilo ndrinda habumoi min nakhsalla ye umo karka sala jisio hali iko jisio ye uko karka sujuda ya dila muntu kama oya firo mujitu mtakabalile ruhuye hali ye uko karka sujuda kakhsani warehemele maaramila mrehemele wana wa yatima mujitu subhanahu wa ta'ala deni Mtume sallallahu alayhi wasallam irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, rahmani wantu wako karkanti uje uko kuzimu mujitu subhanahu wa ta'ala maana karka kuzimu na nita kurahmu mujitu kila mahala uko maana rahma za mujitu na nita zitakinishikilila za mujitu subhanahu wa ta'ala, ndio rahma za mujitu mtu kama uya zimpete ndio chimaliza enzero mtukile mpelesherekawo mrudiro chimara uzize khabarize hadi mtu hata walikoso mtu barabara, lakini ni mtu chirahmu mayatima na aramila ndio mujitu naye mrahmere. Isa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire idha arada Allahu bi'abdihi khaira, hadire mujitu chiwa mtranawe na msulila khairi na msulilo adile istamalahu mtumikila karkandila ya khairi ha ambila qalu kaifa yastamiluhu mujitu mtumilai humtumilai adile Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, hadile mujitu subhanahu wa ta'ala humwafiqira kufanya amali njema ntasaye kufa humdirka maanaye humwafiqira humpa tawfiki kwa aina kufanya amali njema tasaye kuondoka duniani kupata khatima sura. Isa tena husnul khatima ni chintu cha muntu sulo kulomba kila mara, ni chintu muhimu zaidi na lakini mujid menewe ziko asbab nyingi ziko husababisha muntu kupata husnul khatima husababisho shitakulangala ni sababu gani insha Allah, na ziko sababu mfanyo muntu kupata suul khatima wal iyadhu billah. Shitakulangala katika darsi hii ya leo shitakulangala husnul khatima na asbabu ze na alamaze muntu tambulowai. Darsi inakuyo insha Allah itakurasho shitakulangala suul khatima wal iyadhu billah, khatima mbovu muntu kupata na sababu ze. Sababu Za muntu kupata husnul khatima ni sababu izasina kwa doya kandra ni muntu kwaye na istiqama. Chihadire istiqama ni muntu kulazima taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mudda ahwali zitakubadiliko badiliko yeshishire tu taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni tajiri nakhsalla, ni maskini nakhsalla, no afia nakhsalla, no maradhi nakhsalla, ni miskiti ni karibu na kenda, ni kule na kenda, wantu wako na wantu na kenda, tako na wantu na kenda, jisa ahwali zitakubadiliko yeshishire kambala Mujitu tu na kumera radhi za Mujitu na kuromba kwa muda safari itakuwa kuondoka ye uko katika ndira sura na maabudiro Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa istiqama muntu chipatikana huwa ni moi katika sababu yaye kupatikana kwa ruhuye inakhtaloa hali sura na kupata khatima sura. Insha Allah Mujitu nashkatabila. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire innal ladhina qalu rabbuna Allah, au haqiqa wajib qalu watakuhadu rabbuna Allah, Mujitu ndiye rabbi yitu ndiye kishikilo amri zitu zote kila chintu na kichinenzerezo ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Baadi yao kwa dajisio thumma istaqamu, chimaliza watakulazimu istiqama, watashikamano na watakulazimu taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, hawabadiliki badiliki hali sibadilika kwa wah mimba maskini mimba yaka shishe sinakhsala misinakhtomora sadaqa misinafanya jisi misinafanya jisije oyo huwa antana istiqama. Hadi mtu kama uya tatanazzalu alaihim almalaika, malaika hum ishkilila hali ya mauti mudaina kondroko jisaya kupata khatima njema. Huma bila alla takhafu, mahalawe na kendo stie chintu, wala tahzanu, yawe na kula tuchinume wana wo nyumba zo mukewo na kila stie chintu na kenda mahala sura ushindu hapo. Wa abshiru, tani bishara biljannati allati kuntum tu'adun, janna yani mchitallo balani na Mujitu subhanahu wa ta'ala tallani bishara. Ya pili muntu nasulo khpata husnul khatima karka sababu sababisho muntu khpata husnul khatima ni husnul dhanni billah, kumdhanira Mujitu jisa sura, kudhanna kwa Mujitu mrahma muntu, kudhanna kwa Mujitu ni rahimu, kudhanna midhambiyo yote hata yachiza kuzimu sabaze na anti sabaze Mujitu hayamdibi hata shkhadara, kudirka kuleta toba, kumpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, kufikirila neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, dhannayo kuwa ni sura mi hata shfanyani Mujitu subhanahu wa ta'ala michileta toba takun ghafirila numake ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ayo midhambi ayo kafuraha ningi Mujitu maana itakumbadilila itakumfanyiliza amali njema na itakuwa sababu ya mikingilila katika janna. Ndiyo hadithi pokela na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuhada kwa Mujitu katika hadithu al-Qudsi nakuhada ana inda dhanni abdi bi, mi ni dhanna ya mtana wajisaita kundhanilo tu chindhanira kwami tamsameha zote tamsameha, chindhanira kwami chintu fulani ukhadira takfanya jisio yaye takundhaniro shitosha kwami khadira takizilata yaya shitosha kwaye hata midhambi kama ile kwami ni ghafur rahimu tamsameha jisami ni mistirlo duniani hadile na akhirata mistira hadile takuletwa muntu siku ya kiyama takhsimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo midhambi lamna kalamuna takhsimama mbele za Mujitu takambilo mtana wa fanyize ichi fanyize ichi fanyize ichi fanyize dhambi ingire dhambi ingire hadile takhtinda tamaa mtu oyo takuona ruhu kwa bas tena minshowe ni mulo Mujitu ka rahma ningi tamambila ewe mtana wa duniani khistirilemi walikuntakuchikhiwa kwa weshfanya maasiya kama ayoya na milelo takhurehema takhughafirila mtareni mtana wa mtireni katika janna. Ni rahma gani Mujitu huyu subhanahu wa ta'ala hu rahma watanawe hata dhambizo zitiwai wala taqnatu min rahmatillah, stinde tamaa na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mujitu ghafira dhambi zote Allah subhanahu wa ta'ala, na yo nguvu kusameha kila dhambi na insha Allah stinde tamaa hata hali gani yawe uko dirka toba mara yakhusallima saabu moi tu kuondoka katika dunia hii sio sendre kwawe na kumalizika na hali mbovu na kupata khatima mbovu wal iyadhu billah. Na karka Asbabu za muntu kupata husnul khatima ni kuwa yeye namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala na kujariba kuwa katika min almuhsinin. Muhsinina ni wampi? Maana ihsani nini? Muda Saidina Jibril muzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile mal ihsan ninio kutenda zema ihsani ninio mambile an ta'budu Allah kaannaka tarah, kumabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala kama wenamono, fa in lam takun tarahu, chiwawe hukhadiri kumona, fa innahu yaraka, yendiye basi Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuono. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hutamuki jawabu hatta shkhadara manzine malaika wako raqib atid na kandika kila chintu. Mujitu subhanahu wa ta'ala la hasinzili harari zote nakhurangala Mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka labil mirsad, Mujitu nakhurangala kila harakati zako nefuzo yawe nakhfanyo Allah subhanahu wa ta'ala nakhurangala nawe chiwawe nasula kuwa katika wantu wapenzela na Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhpata husnul khatima nakhpenduwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika zintu sababisha muntu khpenduwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala ni kuwaye na maabudira Mujitu kama na mono baisa chiwawe ku askari kharibu hujaribi kubora wala hujaribi kufanya jawabu mbovu kasana mtia huyu ku kharibu kila chintu. Isa chiwaye oyo jaji mathalan mahkamani nakendo hukumu antu chiwaye kale kharibu katika gari hukhadiri kaenda kumubula muntu makujaribu kuinkira kasa yeye nakuona kila chintu hata hajiba hata mashahidi. Isa basi Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuona kila harakati zako yawe nakfanyo langala sitosheko taku muntu nakuono ha maadamu tusharuhi takuna mono yahsabu al-insan an lam yarahu ahad ha maadamu Mujitu adiye subhanahu wa ta'ala utosha yeye nakhtosha ayahsabu al-insanu utosha mwanadamu an lam yarahu ahad kwa takuba meno haisi kwa yeye takhsimama mbele za Mujitu takhsuala toa. Isa ndio an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ndio chimabudira Mujitu kama wenamono. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, takuwa pete mahaba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu wapenda watu watenda zema. Ndiyo takwa ni katika sababu ya muntu kupata husnul khatima. Ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala adile waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, muntu mtu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala amri ya Mujitu mfanyiriza sahali. Na katika muntu kupata husnul khatima, na kwa sababu ya husnul khatima ni muntu kubaramalilla. Muntu chibaramalilla upata radhi za Mujitu huwa inampeleka katika janna, ka kauli ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ni watu wema, ni watu baramulillah ya Mujitu diani ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu ni mamino ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha, mtieni Mujitu basi, wakunu minas sadiqina, wani karka wa baramalilla. Na hadithi pokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada inna as-sidqa yahdi ila albir, muntu kubaramalilla kumpeleka menewe kufanya jabu njema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, na muntu kufanya jabu njema huwa inampeleka inamrongoza kwayo inampeleka katika janna. Hadire na muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam adile takbarama lillah hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka takandikuwa katika wantu masiddiq wa baramillah min as-siddiqin takuwa hadire. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tahadharishize wantu na wanafakhi hadire, kwa sababu wanafakhi yahdi ila alfujur, kumpeleka menewe kufanya jabu mbovu, wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na muntu kufanya jabu mbovu za maasia huwa zinampeleka zinakuwa sababu yayo kuingira katika mulo, waliyadhu billah. Hadire na muntu takinenza kwa yana kubara wanafakhi na milani adai hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka takandikuwa katika wantu wanafiki, maana wantu wanafakhi. Hadithi muttafaqun alayh. Na katika asbabu ya muntu kupata husnul khatima, sababu ya tano ni muntu kuleta toba. Maadamu chiwaye sherele taku muntu, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina Tawwabun. Na kila maadamu hugafa na shukugafa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila maadamu hugafa hufanya makosa, mitume ndio maasumin, Mujitu hafidhile na kufanya jawabu mbovu. Isa maadamu chiwaye sherele fanyize jawabu mape mbovu maansize Mujitu matoile ngale jawabu ya Mujitu aridhikiri amu mkono idarle chintu cha Mujitu aridhikiri nadirke na toba kamujitu subhanahu wa ta'ala. Ni amri kamujitu adile watubu ila Allahi jami'an, leteni toba wote winu ayuha almu'minuna, eni wantu mamini Mujitu ngala tumikilile wantu ni waamini Mujitu. Na hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala almu'minun nao ni katika wantu uleto ufanyo madhambi, isa ndio mnango wa toba Mujitu wafanyilize wazi hadire nyanchireta toba la'allakum haqiqa tuflihuna, ntakuliwana hapa duniani na akhira. Kasa Mujitu wapenda wantu wetu toba, inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Mujitu huwapenda wantu walisoro toba. Nchimaliza katika sababu ya sita ya muntu kuwaye nakupata husnul khatima, mudaye nakwenda duniani nakupata khatima njema, nakupatuni almudawamatu ala taat, kuwaye na kudaimila kufanya taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sala zikizihafidha, somo yakihafidha, Qur'ani yakihafidha, kila muntu kuwaye nazo uradi limile kwalo linamdhukura Mujitu, kuwaye nakhtahadhara ntakufanya maasia limi kwalo ntalinamtafuna uyu na uyu, kwaye kila muntu na nidhamu na masku ishkoma hurangala ruhuye hal mimfanyize jabu njema zami ntargatilo chiwaye sherele mahala mape weta toba na chiwaye fanyize jabu njema husulo mshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala mpero tawfiki ya kufanya jawabu sura kama izoya. Isa waye muntu adire muntu kaina kupata kuwa na watu wema Mujitu subhanahu wa ta'ala adire waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Hadire hii walikuwa ni kisa sahaba moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile ya Rasulullah mikilla chukhutamana hufakata huya waisa na kuhuzunata mara moyo wechikomoa akhira kwa daraja ni kuu sina khadira kupata kuona sina khadira kuwa kukharibuyo itakuwai mambile lina chimnene Mujitu takuhadani ndio Mujitu lesele aya kama iye ifurahishizo wantu wote nasi ifurahisho kuwasishi dadharata katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Naam, shtakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, shtakuwa na china Sidina Abubakari, naam, shtakuwa na mitume wengine wantu wema china Sidina Umari, Sidina Abubakari na wantu wema na shtakuwa nao insha Allah taala. Hadile Mujitu waman yuti llaha warasula, hadile muntu tamtiu Mujitu subhanahu wa ta'ala, umtiu Mujitu warasula na mtume we hurashu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hurashu amri za Mujitu zaye mamurilo ufanyo zaye mrebero ureptamo na hurashu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faulaika, basi wantu kama awoya, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wantu wa Mujitu wa neemeshezo, minan nabiyina, katika wantu wa neemesheza ni katika mitume, wasiddiqina, na wantu wa baramalilla china Sidina Abubakari na wengine, washuhada, na wantu mashahidi, wasalihina, na wantu wema, wahasuna ulaika rafiqa, adile au ndio muntu kuwa wenza nao au ndio wenza wa sura. Na katika sababu ya muntu kupata husnul khatima ni muntu dhikrul maut, kwaye na kudaima na kudhukura mauti na kudhukuro kwaye na iwa masku chirara marafijiri za kuondoka kakhsani kaenda kangamiza wantu, kakhsani kuwa mena mhansa Mujitu, kakhsani chiza kudirka kweta toba mara mima saaya akhiri salilo kesho masku humkuna kuila la khabarini kaka then kakhsa sababu hiyo husulu ami kwa mena ki rali laka udhu kwa mena kurara samehelo wantu kwa mena kurara rasul toba kwa mena kurara ka sunna. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala adile qul wa ambile ya Muhammad innal mauta alladhi tafirruna minhu, mauti wa ninna ufakkato, fa innahu mulaqikum, ntakudirkamana nao takhinshika, thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, mama ntakurudowa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ujene wa ghaibu. Fayunabbiukum, Mujitu subhanahu wa ta'ala takin khubura yani fanyizo bima kuntum ta'maluna, Amali sura bana takhinjaziliza janna na mbovu Mujitu subhanahu wa ta'ala awajafanyizo jabu mbovu ama tukwasameha ama tukwatira katika mullo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire katika hadithi nyingine, udhkuru almauta, kumbukani, fanyani wingi kukumbuka mauti. Hadire ama walladhi nafsi biyadihi, namlapila uje maabudi nafsia imo mikononi kake, law ta'lamuna ma a'lamu, lo kaniwa miyamina iwo kasani. Mtume sallallahu alaihi wasallam onyeza janna, onyeza mullo na adhabu zadi, lo kaniwa yamina iwo hadire la dhahiktum qalilan, sulakuwa nakhteka habba zaidi, wala bakaitum kathira, sulakuwa nakula zaidi nakulum. Na katika sababu ya nane humfanyo muntu khpata husnul khatima ni kuwaye alkhawfu min asbabi su'il khatima, kuwaye izije sababu za su'ul khatima, husababisha su'ul khatima, kizepuka nazo, kujariba kepuka nazo ndizo ni mfano ninio kalisrari ala almaasi, kwa na kusukumika tu katika maasiya, na kusukumika tu na kudirka toba na kudirka ruhuye, na kamilo dirka ruhuyo, dirka ruhuyo. Qu ya ayuha alladhina amanu, mujitu kada enni mamino mujitu wantu mamniyo, qu anfusakum ahlikum nara, okorani ruhuzinu na mullo, okorani na mullo, waquduha an-nas wal hijara, misalamu na wantu ndio tumilowa hashirizwa mulo oyo tiyani, maana ya tahadharani isachwa muntu basi na kinenda tu katika maasiya ni sababu ya kupata khatima mbovu, wal billah, kwa ina khtia na taakhiru tauba, kwa ina kuraga kuleta toba. Walinda tu mudamita kwa mtu mzima takaenda takufanya hija, linda tu mimbe nikisukumira lata nistarehe mbele chimalize kwa mtu mzima mitakuleta toba takuleta na khambiro maza 24 tu yesero kwa takuinsha na ni khambiro kesho masku kwa vile kabrini kako nani khambiro kwawe mara ikhusalilo skhadaratu manzina takafaniwe nafanywa tayari nani khambiro maadamu. Na katika sababu za muntu msababishirizo kupata khatima mbovu ni kipenda zaidi dunia kwaye na kuliwala akhira, na chiwaye na kuliwala akhira, maana takipenda dunia takurasha takurasha takulata sala takulata ii takulata ii takulata ii na kurasha mipesa ya dunia miwasakha ya dunia kila chintu inamelela sababu ya yeye kupata khatima mbovu, wal billah. Sababu ya kendra ni kuwawe na mnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala mbe kabla hapo sababu ya kenda kuwawe na kuwa karka wantu awaje hondroko masku hondroko. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wa'lam anna sharafa almu'min, hadi sharafu ya muntu mu'min mu'mino Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile ni kondoka masku, qiyamul layl, kondoka masku kumabudila Mujitu muda wantu walelo kula mbele za Mujitu kacha makosa yawe fanyizo Mujitu hapo huwa rahma zini nyingi, huwa muntu nakwada nani rasula kusamehe ni msamehe nana odibun mondolele hapo. Na chimaliza sababu ya ikumi ni dua. Dua fanya nyingi, Mujitu de ud'uni astajib lakum, rombani mitakinjiba dua yinu, nombe zaidi Mujitu katika dua ya muntu rombo khpata husnul khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima inda al-maut, ha moja tunakulomba husnul khatima inda al-maut, kama moyo katika wanazuoni waliko chiromba Allahumma tawaffani wa ana sajidun baina yadayk, moja ruhuya hali min mukarka sujuda na khusujudirobe naye hali jisiyo Mujitu mjibile dua ye. Isa alama hizo chadile sababu ni sababu ikumi: istiqama, husni dhanni, kufanya taqwa, kubaramalilla, kuwaina kuleta toba kama pema, kufanya mudawama ya taa, kuwaina kukumbuka zaidi mauti, kuwaina khtia sababu za suul khatima hizo, kwaye numake na kuondoka leili na kudadharata chimaliza na kufanya dua ka wingi mnomba Mujitu kwaye na muwafiqira husnul khatima. Chimaliza isa tena alama za muntu petro husnul khatima chadile alama zeniniyo Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hadile wantu hadilo mojayitu ni Mujitu chimaliza wana istiqama, hadile tatanazzalu alaihim almalaika, ambila malaika waishkililo isa hadila mtu mema mudaina khtalo ruhu takumona na furaha takuona wantu wengine katika alama kwa ipeta khatima njema na khteka wakati waye na kufo na khteko jisi Hambila mahalla aina kupelekwa muntu honyoa chiwa ni jannani na konyoa chiwa ni muloni na konyoa isa katika watu wema wengine tukaona wana khtiko jisita mona file ruhu mlazile hali ya khtiko ambo nuru zinamlau katika usowe ni alama husnul khatima. Na katika alama ya husnul khatima muntu kwa mujitu mpele khatima njema ni kwaye kudirka wakati wa akhiri ya kilma kumlaukanani kake ni kwaye nakupata shahada, ni alama muntu khatima kwaye ni njema. Kaksani oyo ni utarajilowa kwaye ni muntu wa jannani. Kaksani Mtume sallallahu alaihi wasallam adire man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, muntu kilma ya akhiri katika dunia takonroko takoni la ilaha illa Allah takiingira katika janna. Na katika alama za muntu kwaye pete husnul khatima ni kwaye na kufa masiku ya jima ambo muntu wa jima. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ma min muslimin yamutu yawm aljumaa, hadire ntaku moy katika wantu islamu fusku ya jima au lailata aljumaa ambo masiku ya jima illa waqahu Allahu fitnata alqabri, mujitu mokora na adhabu alqabri, fitna za qabri zimo. Na katika alama ya husnul khatima ni mujitu khutala ruhuyo hali we nakhfanyo amali njema. Takuona watu wengine hali wanakhfungo mujitu watate ruhu zao wo katika ibada ya saumu ama wamo katika ibada ya sala wanakhsujudo. Kama mfano Sidina Umari ye nakhsalisho waliko ndio durila ka chisu Sidina Ali jisiyo Sidina Uthman ye nakhsomo Qur'ani nakhfungo ye nasomo ndio waliko bishila hata ulela kashki shekhi wa Misra ndiye chilomba zaidi moja ruhuya hali min sujudo mujitu mtete ruhuye hali yo katika sujuda maadamu amali yaye huda imilo ndiyo amali yaye takuwo ni mishowe langala isa kama Saidina Bilal mfano Saidina Bilal muda mauti mililo hali ya mauti mukewe na kula na kwa daa kurba za mubliba zimempatromi libu nini hadire na kuhadani hali yana furaha na kuonyesha kwa ina kupata husnul khatima. Lima la na ile Sidina Bilali walikum mtiilo mujitu na mtumewe chimtumiko mujitu muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadire ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba hadire kesho mimi sinatia chintu ba mwambie mkewe kesho nakudirkamana na spendo Muhammad Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba ye hadire chimaliza bishie shahada Saidina Bilal chimaliza ndio firo jisio insha Allah mujitu nashfanya wantu watakhpatu husnul khatima karka ntasau kuondoka duniani mujitu sishtari roho zitu illa hali yasi kwasi chidirshire kuleta toba kwa mujitu uko radhi nasi kwasi mujitu na roho zitu hali chichimu karka taa ya mujitu ama inawe taa ya sala ama inawe taa ya saumu ama inawe taa ya hija mujitu na taa roho zitu hali ye nasi uko radhi nasi na chambiloa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna rudaka mujitu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati mujitu nashfanya karka ahlul janna jannatul firdausi chidirkamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini usulo dadhali insha Allah chidadhalate zingine kimlete mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya dua nyingi insha Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.